Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Tukiendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo tutazungumza maisha ya mwanadamu na kile anachokichuma katika dunia yake hii na anavyotakiwa kufikiria kesho kule anapokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, taqullaha waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kila mmoja atizame nafsi yake kwa kile alichokitanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah subhanahu wa ta'ala anazo habari za yote mnayoyafanya. Ndugu zangu, nimeamua kuizungumza aya hii kutokana na tukio lililotokea siku ya Jumapili katika mji wetu huu wa Dar es Salaam na watu walivyojisahau. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ni mwezi wa kukimbilia kufanya ibada, mwezi ambao ni wa kukimbilia kisimamo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika Waislamu waliokuwa ni washabiki wa mpira wa miguu, kutoka katika wakati wa swala ya dhuhuri walikwenda katika uwanja wa Taifa, wakabaki humo, alasiri ikawaadhinia humo, magharibi ikawaadhinia humo, isha ikawaadhinia humo. Watu wakaacha kuswali swala zote, watu wakaacha wengine kuswali tarawehe, watu wakaacha kusoma Qur'ani, wakashiriki upuuzi wa mpira, vitu ambavyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala havitokusaidia chochote. Siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, saa moja la mwezi mtukufu wa Ramadhani, dakika moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo itakupita katika masuala ambayo hayakusaidii chochote katika akhira yako, utakwenda kuyajutia katika kaburi lako kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu waumini wale ambao wataiona pepo ya Firdausi, wataingia katika pepo hiyo, alisema walladhina hum anil lahwi mu'ridhun, ni wale ambao katika mambo ya upuuzi wanajiepusha nayo. Mpira una faida gani na wewe mbele ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe wale wote ambao waliacha ibada wakapoteza muda wao kwa ajili ya kwenda kuangalia mpira au kwa ajili ya kukaa katika matv kwa ajili ya mpira. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.